Haika, woman rep Taita Taveta County. Ni Mbeyu si Mbeyu? Ni Mbeyu si Mbeyu? Situpate jamaa ili Mheshimiwa Haika abaki hapa. Mheshimiwa Haika bwanake ni KDF. Shauri zenu sasa.
Asante sana majirani zangu wa Kwale, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi niko na furaha sana kuwa hapa Kwale siku ya leo ili tuje tuhamasishane kuhusu hii chama yetu ya UDA. Lakini pia nimekuja Kwale na shukrani nyingi kwa sababu nyinyi watu wa Kwale mulitupatia gavana wa kwanza mama na chama cha UDA. Watu wa Kwale nasema asante sana kwa kutupatia tena gavana wa kwanza mama Muislamu na chama cha UDA. Nasema asante sana. Watu wa Kwale, nyinyi tena firstborn wetu wa UDA alizaliwa hapa, naye si mwingine ambaye ni huyu Faisal. Mimi nasema asante sana. Na kwa hivyo watu wa Kwale, mimi sina wasiwasi na nyinyi kwa sababu nyinyi muko serikalini na chini ya chama tawala, chama cha UDA kikiongozwa na rais wetu William Samoei Ruto, na vile vile muko katika serikali ya kaunti ikiongozwa na gavana ambaye ni wa UDA. Muko serikalini tena chini ya Fatuma Achani. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Gavana wetu ni two term ama si two term? Na hawa watu wetu hawajatuangusha bwana. William Samoei Ruto ameleta usawa katika Kenya hii. Dhuluma nyingi ambazo zilikuwa zinaendelea kule kitambo amesawazisha. Kama ni miradi ya affordable housing tunaiona katika pembe zote za Kenya, na hapa pwani pia katika pembe zote tunaona miradi zile. Kama ni masoko ya kisasa ambayo tuliahidi tutajengea kina mama, tunayaona katika pembe zote za Kenya, na hapa pia Kwale yapo na pwani yote mzima tumeyaona. Na kwa hivyo tunasema two term kwa sababu tuna sababu ya kusema. Gavana wetu Achani tunamtambua kama wamama wa pwani, ni kiongozi na tunamuaminia sana kwa kazi nzuri ambayo ameweza kufanya hapa ndani ya Kwale. Kwa hivyo watu wa Kwale najua yeye pia ni two term na haina mjadala. Mjumbe wetu Faisal, mimi nakaa na yeye kule bungeni na pia yeye amepiga kazi, tunampatia two term yake ama namna gani? Alafu nataka kuwaambia hivi, huyu Rais William Samoei Ruto ametupendelea sisi wa pwani na ametupenda sana. Ametupatia nafasi nyingi za kazi katika serikali yake, ikiwemo watoto wetu wa hapa hapa Kwale. Mheshimiwa Mvurya anatuongoza vizuri. Tumekuwa na huu msafara wa kukizungumzia chama chetu, tukaanzia kule Taita Taveta, tumeenda Lamu, tumeenda Tana River, tulikuwa Kilifi jana na leo tuko hapa Kwale. Tunaongozwa na Waziri Mvurya na ametuongoza vizuri, na sisi kama viongozi wa pwani tunasema anatuongoza vizuri kwa mambo ya chama wetu. Vile vile tunafurahi sana kwa sababu tuko na deputy party leader kutoka hapa hapa pwani ambaye ni gavana wa pale Lamu. Ni raha si raha? Ni raha si raha? Na tukisema two term ya rais inaenda ni two term na naibu wake ni Kithure Kindiki. Haina mjadala. Watu wa Kwale nawashukuru sana, asanteni sana. Mimi nitarudi hapa, lakini nafurahi kwa sababu sina wasiwasi. Naona hapa UDA itakuwa ni wheelbarrow 5 za kusimama. Ama namna gani? Wheelbarrow ni 5 kuanzia MCA mpaka gavana. Wheelbarrow, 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 wheelbarrow. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, ni Mbeyu si Mbeyu? Anaweza hawezi? Anatosha hatoshi?
Mheshimiwa Wakili Chimera, Seneta Wakili Chimera, karibu uongee. Seneta Chimera ni tano.